Mambo wapenzi watazamaji, karibuni sana kwenye hii channel yetu ya kujifunza Kiingereza. Kwa jina naitwa Dorothy Mrema na nimefurahi sana kwamba umeamua kujifunza Kiingereza leo na mimi. Kwenye hili somo letu la leo, nataka kuwafundisha neno muhimu sana katika lugha ya Kiingereza ambayo inatumika sana kuuliza maswali kwa Kiingereza. Hili neno ni why. Why manake ni kwa nini? Kwa nini? Ukitaka kujua sababu ya kitu chochote, inabidi ujue jinsi ya kutumia hili neno why. Leo nataka kuwafundisha jinsi ya kutumia hili neno why, na pia nataka kuwafundisha maswali ambayo yanaulizwa sana katika lugha ya Kiingereza kwa kutumia hili neno why. Najua utafurahia hili somo. Mimi ni Dorothy, karibuni sana. Kama nilivyowaambia, hili neno why linatumika katika lugha ya Kiingereza kupata maelezo au sababu ya kitu chochote. Why maana yake ni kwa nini. Kwa mfano, ukitaka kuuliza labda, kwa nini tuko hapa? Kwa nini tuko hapa? Kwa Kiingereza utasema, why are we here? Why are we here? Mfano mwingine ni ukitaka kumuuliza mtu, kwa nini umechelewa? Kwa nini umechelewa? Kwa Kiingereza utamuuliza, why are you late? Why are you late? Na mfano mwingine ni ukitaka kuuliza kuhusu mtu mwingine na kusema labda, kwa nini huwa analalamika? Kwa nini huwa analalamika? Kwa Kiingereza utasema, why does he complain? Tunatumia hii manake tunamwongelea mwanaume. Why does he complain? Why does he complain? Kama mnavyoona, kama unataka kuuliza maswali ya kwa nini katika lugha ya Kiingereza, lazima uanzishe swali lako na hilo neno why. Haya, sasa tunaenda kujifunza mifano ya maswali ya kwa nini ambayo unaweza kuyasikia mara kwa mara katika lugha ya Kiingereza. Tukipitia hii mifano, naomba ujitahidi kurudia baada yangu ili uweze kupata mazoezi ya kutamka haya maswali na kuongea Kiingereza unavyofuatilia hili somo. Ukitaka kumuuliza mtu, kwa nini unacheka? Kwa nini unacheka? Kwa Kiingereza utamuuliza, why are you laughing? Rudia baada yangu. Why are you laughing? Ukitaka kumuuliza mtu, kwa nini umefurahi leo? Kwa nini umefurahi leo? Kwa Kiingereza utamuuliza, why are you happy today? Why are you happy today? Ukitaka kumuuliza mtu, kwa nini unalia? Kwa nini unalia? Kwa Kiingereza utamuuliza, why are you crying? Why are you crying? Ukitaka kuuliza, kwa nini wamechelewa? Kwa nini wamechelewa? Kwa Kiingereza utauliza, why are they late? Why are they late? Ukitaka kumuuliza mtu, kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini umefanya hivyo? Kwa Kiingereza utasema, why did you do that? Why did you do that? Ukitaka kumuuliza mtu, kwa nini Geoffrey hakuwa kazini jana? Kwa nini Geoffrey hakuwa kazini jana? Kwa Kiingereza utasema, why was Geoffrey not at work yesterday? Why was Geoffrey not at work yesterday? Ukitaka kumuuliza mtu, Kwa nini unafikiri alifanya hivyo? Kwa nini unafikiri alifanya hivyo? Kwa Kiingereza utamuuliza, why do you think he did that? Tuseme unamwongelea mwanaume. Why do you think he did that? Ukitaka kumuuliza mtu, kwa nini unakimbia? Kwa nini unakimbia? Kwa Kiingereza utamuuliza, why are you running? Why are you running? Ukitaka kumuuliza mtu, kwa nini tunahitaji kujifunza Kiingereza? Kwa nini tunahitaji kujifunza Kiingereza? Kwa Kiingereza utasema, why do we need to learn English? Why do we need to learn English? Ukitaka kuuliza, kwa nini watu wanafanya mazoezi? Kwa nini watu wanafanya mazoezi? Kwa Kiingereza utasema, why do people exercise? Why do people exercise? Ukitaka kuuliza, kwa nini watu wanasherehekea Krismasi? Kwa nini watu wanasherehekea Krismasi? Kwa Kiingereza utauliza, why do people celebrate Christmas? Why do people celebrate Christmas? Ukitaka kuuliza, kwa nini hii ni ghali sana? Au kwa nini hii ni bei kubwa sana? Kwa Kiingereza utauliza, why is this so expensive? Why is this so expensive? Haya wapenzi watazamaji, hivyo ndo jinsi ya kutumia why kuuliza maswali ya kwa nini kwa Kiingereza. Natarajia umefurahia sana hili somo na pia umejifunza mengi katika hili somo. Tafadhali rudia hili somo zaidi ya mara moja ili uweze kushika kila kitu vizuri na kukariri haya maneno ambayo yanatumika sana katika lugha ya Kiingereza. Kama umependa hii video, usisahau kunipa like hapo chini na kusubscribe kwenye hii channel na pia kushare hii video na watu wengine. Pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao mingine kama Facebook na Instagram. Kwa jina naitwa Dorothy Mrema. Mpaka siku nyingine. Bye.